Bwana Msibu mimi namfahamu tokea yuko tumboni kwa mamake mpaka anazaliwa.
Labda ushawahi kufanikiwa kumuona mama yake, amini baba yake Nasibu?
Babake Nasibu mimi nilikuwa namfahamu, kwa sisi hapa mtaani tulikuwa tunamuita Salum Bubu, sasa hivi marehemu. Na mpaka ndugu zake wote hapa wapo. Diamond siku ambayo amefariki marehemu Salum Bubu, Diamond alienda kumzika babake makaburini.
Labda ni katika listi yako ya watu ambao inaweza labda mimi nikabahatika kukuonyesha, labda unaweza kuniambia bwana huyu ndo Salum Bubu. Sasa bwana, hapa tuna watu wawili, si ndio?
Ndio.
Tuna baba hapa,
Da, huyu ndio Salum Bubu.
huyu ndo Salum Bubu.
Global Exclusive.
Hapa tuko ni mazingira ya nyumbani kwa kina Diamond alipokulia kuanzia udogo wake mpaka ukubwa wake na kuweza kuondoka, na hili ni eneo la nyumba yao, na nyumba yao imeweza ku get upgraded na kubadilishwa. Wanasema zamani ilikuwa haionekani hivi, ila kwa sasa hivi huu ndo muonekano wa nyumba ambao walikuwa wanaishi Mama Dangote, Romy Jons, Diamond mwenyewe pamoja na Esma, na inasemekana na Mzee Abdul alishawahi kuishi hapa pia, na tutapiga story na majirani wawili watatu ambao wanaweza kutufungulia kidogo kusanuka jinsi wanavyomjua Diamond, jinsi wanavyomjua Mama Dangote na ilikuwaje huko nyuma miaka hiyo ambao wao walifanikiwa kukaa nao na kuishi nao. Kaa na sisi Global TV Online, usisahau kusubscribe kwenye YouTube yetu kama Global TV Online, pamoja na kuweka notification ring ili uwe wa kwanza kupata update tunazozipost kuanzia sasa na siku nyingine. Usitoke. Tuko na brother pa brother, wananchi labda wanatamani wakujue unaitwa nani kwa majina?
Mimi naitwa Kasimu Omari Waziri alimaarufu Zenge.
Zenge. Zenge bwana, unamfahamu Nasibu kiasi gani?
Bwana Msibu mimi namfahamu tokea yuko tumboni kwa mamake mpaka anazaliwa.
Labda ushawahi kufanikiwa kumuona mama yake, amini baba yake Nasibu?
Babake Nasibu mimi nilikuwa namfahamu, kwa sisi hapa mtaani tulikuwa tunamuita Salum Bubu, sasa hivi marehemu.
Salum?
Salumu Bubu, sasa hivi Salumu Bubu.
Salim Alikuwa ni bubu ama nini? Kwa nini mlimuita Salum Bubu?
Alikuwa kama ana kigugumizi gugumizi kwa mbali hivi fulani. Lakini yule jamaa ni Mluguru mwenzetu.
Ni mluguru mwenzenu. Salum Bubu labda jina lake lingine ni nani tofauti na Salum Bubu?
Bwana jina lake lingine yule jamaa nilikuwa mimi silifahamu kama ni nani, lakini tulikuwa tunalifahamu jina la maarufu kama linavyofahamika Zengekala. Umeona bwana, ndio tulikuwa tunalifahamu hilo.
Labda ni katika listi yako ya watu ambao inaweza labda mimi nikabahatika kukuonyesha, labda unaweza kuniambia bwana huyu ndo Salum Bubu. Katika watu ambao wanafahamika sasa hizi mitandaoni kwamba yeye ndo baba yake Diamond, si ndio? Labda niangalie picha hapa kama naweza kuwa nazo.
Huyo mimi kwa imani yangu huyo, ile sura unavyoiona ya Diamond na marehemu Salum Bubu copyright.
Naomba urudie tena kwanza hapo.
Ile sura unavyoiona Diamond na marehemu Salumu Bubu mdogo wake Giriki, madalali hawa ni copyright.
Huyo Mungu tumwangalie hapa.
Mwenyewe juzi alihojiwa na Dida
Nani huyo?
Sanula, mama Nasibu alihojiwa na Dida. Nadhani mwenyewe alifunguka kabisa yani.
Mama Dangote. Sasa bwana, hapa tuna watu wawili, si ndio?
Ndio.
Tuna huyu, unamuona?
Da, huyu ndio Salum Bubu.
Huyu ndo Salum Bubu. Jamani, kama mnataka kumjua Salum Bubu hapa brother, tuonyeshe Salum Bubu. Huyu ndo Salum Bubu bwana. Blaza, na labda tuangalie huyu, wewe unamfahamu huyu? Huyu
Huyu mimi simfahamu.
bwana baba yetu hapa, huyu hapa baba yetu mzee Abdul hafahamiki. Kwa huyu wewe kabisa umfahamu.
Hapana, hapana, huyu simfahamu kwa sababu huyo Salum Bubu kafanana sana na Diamond mwenyewe sura ile.
Salum Bubu bwana ndo mtu ambaye anaitwa Nyange, mzee Nyange.
Yule ni Mluguru mwenzetu Morogoro. Sahihi kabisa. Ubeni wake unaangukia huko, sahihi kabisa.
Labda ukiambiwa umuelezee kidogo huyu bwana Salum Bubu unamuelezeaje?
Kumwelezea Salum Bubu kwa mfano, kumwelezea kivipi?
Unamjuaje?
Mimi namfahamu kutokana na yeye tumekuwa pamoja hapa kabla yuko hai, na walikuwa ni madalali wa Tandale. Ana kaka yake mkubwa ni marehemu, naye sasa hivi amefariki, anaitwa Giriki kwa jina ambalo tulikuwa tumelizoea sisi hapa Giriki. Na alikuwa anakaa kwa Mtogole pale chini, kajenga nyumba yake pale kwa Mtogole, huyo kaka yake marehemu kaka yake. Kwa hiyo akaanza kufariki Salum Bubu, ndio akaja kufariki huyo kaka yake marehemu mzee Giriki. Na hilo jina la Salum Bubu tulikuwa tunamuita kiutani kwa sababu alikuwa na kigugumizi kigugumizi, akiongea na kigugumizi kigugumizi.
Kuna huyu mzee ambaye niliyekuonyesha hapa anaitwa Mzee Abdul ambaye umesema humfahamu yeye.
Unaona bwana.
Yeye anasema kwamba alishawahi kuishi hapa kwa Mama Dangote ambapo nyumbani kwao, na walikuwa wanaishi wote na Diamond, ndio baba mzazi anavyodai yeye ni mzazi wa Diamond miaka yote. Na sasa hivi tumeona Mama Diamond amesema sio mzazi wa Diamond. Hii wewe kwako ushawahi kuisikia, labda ushawahi kuiona, na je ulishawahi kusikia labda baba mzazi wa Diamond ni mtu tofauti na Salum Bubu ambaye unamfahamu?
Yaani nayemjua mimi Diamond babake ni Salum Bubu marehemu. Na mpaka ndugu zake wote hapa wapo. Diamond siku ambayo amefariki marehemu Salum Bubu, Diamond alienda kumzika babake makaburini. Diamond mwenyewe kama Diamond anaelewa, kwa sababu siku ambayo Salum Bubu anafariki ameenda kumzika Diamond, japokuwa alikuwa mdogo, sio mdogo kivile, alikuwa kama huyo hapo dogo huyo hapo, unamuona huyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anaelewa kuwa ni kitu gani kilichoendelea. Kwa hiyo huyo Abduli nimekuja kusikia mimi ndio hivi mizozo kama hii ndio inaanza nini, kwa sababu hata katika ile sema labda kutembea tembea naye mimi sijawahi kumuonaga, labda hiyo siri anaweza akaijua yeye mwenyewe Mama Nasibu Bi Sanura kuwa kama ashawahi kutembea na huyo Abduli, lakini nayemjua mimi yani kichwa kichwa ninamjua mimi, hata kama yeye mwenyewe akiniangalia hivi anasema kweli huyu mtu anaelewa, kwa sababu ni Salum Bubu, tulikuwa tunamuita Salum Bubu jina la utani.
Labda Salum Bubu alikuwa ameoa.
Huyu alikuwa hajaoa, yeye kazi yake alikuwa kuweka weka madem, kwa sababu alikuwa na hela afu bado bwa mdogo.
Labda huyu Salum Bubu alikuwa na watoto wengine ambao unawafahamu.
Na watoto wengine wapo kina Momo wale Diamond kawakusanya nao kule.
Na wewe ulikuwa unajua kabisa ukimwona mama unasema da mdogo kakake Diamond.
Si unaona hata wewe mwenyewe ukiangalia wale watoto walivyofanana na kakao na mtoto wao Idi Niga.
Idi unamjua Idi? Mtoto wake Salum Bubu wa mwisho Idi.
Huyo mtoto wake mimi sijai muonaga, lakini najua yupo mtoto anaitwa Ida, lakini sijai muonaga.
Lakini Momo ndo mtoto wake wa kwanza.
Momo yule pale, watoto wale ni watoto wake yule marehemu Salumu Bubu. Na ndio maana Nasibu mwenyewe kakumbuka fadhila, kaachukua wadogo zake kakaa nao pale, kaapa maisha, anaishi nao.
Mtoto gani wa Salum Bubu ambaye unamjua kabisa lakini hajawekwa kwenye hizi list na wala hayuko karibu na familia ya Mama Dangote?
Sina uhakika kwa sababu yule jamaa na imani alikuwa na watoto nje wengi wengi tu, lakini sina uhakika, ila na uhakika wa kwanza kabisa mimi na uhakika na Diamond tu. Hiyo siri ya Abduli anajua vizuri mamake mwenyewe, lakini sisi hapa Tandale baadhi ya watu sisi wazawa tunaelewa kabisa bwana Diamond. Kwanza ukimwangalia Diamond na sura marehemu Bubu, Salum, sura marehemu Salum Bubu na Diamond copyright.
Labda ukisema umchukue mzee Salum Bubu sasa hivi, labda umuunganishe labda na watoto wengine ambao unawaona Diamond ameshakuwa nao, unadhani mtoto gani ambaye ushawahi kumuona wewe unajua anafanana sana na Salum Bubu pia? Mjukuu wake kutoka kwa Diamond.
Mimi naona amefanana fanana kidogo, yaani wanafanana fanana na Diamond ni wale waliokuwa nao Wasafi aliowachukua wale. Ndio wale ndio naona wamefanana na mdogo wao, kwa sababu wale na Diamond mdogo, wale wamezaliwa Kariakoo, ndio maana ule mdogo ule na Alikiba anajuana sana, kwa sababu wale watoto wa Kariakoo wale. Na mama wao wale alikuwa mama ntilie pale Kariakoo, alikuwa akapanga. Unaona bwana. Kwa hiyo pale bado alivouza, baada alivyotoka pale akaenda kupanga Mburahati. Na katika kupanga Mburahati kwa Diamond kutoka roho yake nzuri, inasemekana akamjengea na nyumba fresh, tukamjengea wale mama wao kina Mama Momo.
Mjengea nani tena? Mama Momo.
Hata kwa bibi yake pale kwa Mtogole, mzaa babake Diamond alikuwa anakuja anamlinda, anampa hela kila kitu, na ndugu zake huku wapo hapo, unavyoona ndugu zake wapo kina Idi Niga ndugu zake, kina Hoseni pale mtoto wa marehemu wa wadogo zake marehemu Ugiriki, wote wapo hapa ndugu zake. Yeye mwenyewe Nasibu anaelewa, kwa sababu sisi hapa wazawa tunajua, na yeye mwenyewe Sanura anajua kabisa hii kama nyinyi mmepita hivi hapa, kwa sababu mmetukutana sisi wazawa, hii sisi tunaijua.
Ila ulishawahi kusikia huyu mzee mwingine anayefanana anaye kwenye magazeti, kwenye TV kwamba ndo wanasema baba mzazi wa Diamond? Hii wewe ulikuwa ulivyokuwa ukiona ulikuwa unasemaje?
Hii miayusho. Yani
Mbuzi kauziwa kwenye gunia yani.
sisi hapa wazawa tunamjua marehemu Salum Bubu tu. Unaona bwana. Kwa mimi kwanza na Manasibu. Mimi Manasibu yule dada yangu kwa sababu kanzidi umri miaka 2. Mimi nimezaliwa umri sawa 68 pamoja na mama yake mdogo Diamond anaitwa Shani. Ndio umri mmoja.
Lakini Mama Nasibu ni mkubwa kwangu, kanzidi miaka 2.
Kwa hiyo kiuhalisia tunaweza kusema kwa jinsi baba yake Salum Bubu alivyo, tuseme jinsi Salum Bubu alivyokuwa, Diamond ana wadogo wadogo zake na ndugu zake wengine wadogo wadogo wengi asiowafahamu.
Inawezekana ikawa hivyo wapo, kwa sababu Salum Bubu alikuwa mzee wa kuchapa baba Diamond, kakanyaga ile ile.
Kiwembe sana. Nakubali. Basi brother, nishukuru kwa muda wako. Nakubali sana ndugu yangu.
Hamna noma, askari wangu pamoja.
Pamoja sana. Bwana, hii ni Global TV Online na kazi yetu sisi ni kukuletea habari, na blaza kafunguka sana. Wewe ulikuwa unamjua Salum Bubu, ulikuwa umjui. Basi mimi ndo nakuletea Salum Bubu huyo hapo. Ndo baba yake mzazi Diamond, ndo jina maarufu wanaomjua Tandale. Hilo la Nyange limekanyagwa chini. Kwa huku anajulikana kama Salum Bubu. Kwa hiyo watoto wa Nyange basi nyinyi ni watoto wa Salum Bubu ile ile.
Kwani vipi leo? Hey, kuna nini hapa? Mbona kila meza ni said pineapple?
Unashangaa hiyo sio Sedi tu, ipo na Sed Up Cocktail, hata pisikali wanaikubali.
Aha, oh, said up mbili tafadhali.
Sedi Pineapple Flavored Gin imetengenezwa kwa teknolojia ya kipekee ikichujwa mara tatu ili kuifanya kuwa laini uinywapo. Inabamba zaidi unapoitumia kutengeneza cocktail ili kupata ladha nzuri zaidi. Ujazo gani? Ni uamuzi wako, iwe mils 200, 250 au 750, lakini ladha ni ile ile. Sahau kuhusu hangover, hata pisikali wanaikubali.
Ah, like it.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.